Hivyo na utendakazi wao. Karibu sana mtazamaji. Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti ameitaka serikali kupitia Wizara ya Afya kurahisisha utendakazi wa mamlaka ya afya ya kijamii SHA ili kuhakikisha kuwa Wakenya wote wananufaika kwa usawa. Amebainisha kuwa mfumo wa sasa una mapungufu ambayo yanasababisha changamoto kwa hospitali nyingi katika kutoa huduma bora za afya. Gavana Wavinya aliyesema hayo alipokuwa akihutubu katika kanisa la Holy Ghost Cathedral mjini Mombasa alipohudhuria misa ya Jumatano ya Majivu. Pia alisisitiza umuhimu wa kustawisha uhusiano wa ushirikiano kati ya viongozi wa kidini na kisiasa, akiangazia kuwa wote wanatumikia raia sawa.
We try to survive on own source, but it's becoming very difficult. So for me as governor, what I can say is that all the monies that we have treated our patients, let us get the monies back so that we can buy more medicine. More medicine. As you know, it's just common sense. Most of the people now are just coming to the government hospitals, and it's becoming difficult for us. Saying the money is not going to government, it's going to people's pocket. We have government agencies that should be doing that job to try and find out where the money is going. So the government agencies that are there should really do the investigations to find out what is happening.
Hospitali zinazomilikiwa na makanisa kote nchini zinaendelea kukabiliwa na changamoto za kutolipwa kwa madeni.